Vipi?
Asa safi.
Mambo yanaenda?
Mungu mwema 100%.
Ha?
Yeah.
Bwana, baada hapa katikati watu kupiga piga stori za waamuzi hawafanyi vizuri nini, sasa hivi tunaona kama kuna damu changa hivi zimekuja mpya.
Haya, wamekuja, wamekuja na tunawaona na tunawafuatilia. Na jambo jema, wanakuja vizuri sana. Jambo jema, bado hawajaanza kuloa sifa. Unajua shida ya waamuzi wetu wanaoloa sana sifa. Na hizi sifa kuna nyakati zinapoteza waamuzi bora.
Ukiwa na maana gani kwamba waamuzi bora wanapotea kiwepesi wepesi kwa kulewa sifa?
Ndiyo. Kuna waamuzi hatuwaoni katikati ya viwanja.
Wana beji za FIFA.
Kuna waamuzi tulikuwa tunawategemea kwenye mechi kubwa hatuwaoni. Mimi ngoja tuulizane mimi na nyie. Yuko wapi Jenista Rukia kwenye mechi za Simba na Yanga?
Mwanadada mahiri kabisa.
Yuko wapi? Lakini kama Jenista Rukia hatujui alipo, yuko wapi Risasi kwenye mechi za Simba na Yanga?
Mechi kubwa hiyo unayozungumzia.
Yuko wapi? Si ndio kwa mechi zake hizi? Kama Risasi hatujui, tujiulize Ramadhani Kayoko yuko wapi?
Si yupo?
Wapi?
Anachezesha ligi.
Mara ya mwisho lini?
Game ya Simba na Yanga.
Tarehe ngapi? Mwezi gani? Tarehe ngapi mwezi gani Ramadhani Kayoko hajaonekana uwanjani?
Sasa unataka kusemaje?
Mimi nataka kusema kama Ramadhani Kayoko amefungiwa, basi taasisi au watu wenye mamlaka ya kumfungia watupe taarifa kama sisi familia yao.
Wewe kwa nini umuulizie Kayoko? Mbona umseme Glory Tesha?
Naanza na Kayoko kwa sababu Kayoko ndo alikuwa refa bora misimu miwili iliyopita. Ambao msimu uliopita tulimpata nani? Ahmed Arajiga. Na msimu mwingine wa nyuma tulimpata mwanadada Jenis Juni Balama yule. Lakini hapo nyuma alikuwepo Kayoko, hapo nyuma alikuwepo Hersas.
Miamba hiyo ya dabi.
Iko wapi? Kuna taarifa amefungiwa. Lakini pia kuna taarifa zinasema Ramadhani Kayoko amevuliwa beji ya FIFA. Nyinyi hamna.
Mzee wangu. Wewe unajua inavyopatikana lakini hiyo beji?
Unajua nyinyi bahati mbaya sana wanahabari wa 2000 hawapendi kutafuta habari ngumu. Yaani mkorazi mwende mkawape watu maiki wawatukane watu tu. Mporazi mkawape watu maiki sehemu walipo waende wakawakashifu watu na kuwadharau. Lakini mambo yenye tija hamuyaulizi. Ramadhani Kayoko tangu mechi ya Simba na Yanga mpaka leo yuko wapi? Mzunguko wangapi huu?
Kapumzishwa.
Huu mzunguko wangapi?
Tunaenda raundi ya pili. Mzunguko wa kwanza watu wanaumalizia.
Mechi ya Simba na Yanga ilikuwa ni raundi ya ngapi? Mechi ya Yanga na Simba kama sio raundi ya 5, raundi ya 4. Mpaka leo Kayoko hajaonekana uwanjani. Tafsiri yake ni nini? Moja, inawezekana wanampotezea usanifu wake wa kazi ndani ya kiwanja. Lakini pia hawa watu walikuwa na dhamana ya marefarii wanatuondolea marefari bora kwenye mpira wetu. Tatu, kama Kayoko alikuwa ni mwenye makosa kwenye mechi ya Simba na Yanga, basi nyinyi ambaye mnashikilia dhamana mtueleze nini kimempata, mbona tumuone uwanjani?
Kwamba Kayoko taratibu anaanza kupotezwa.
Yuko wapi?
Labda atarudi.
Yaani mizunguko 9. Refa kama Kayoko asichezeshe. Alafu wanahabari mmekaa kimya.
So hapo kina Tatu Malogo, ina Amina Kiando.
Kwa hiyo utakao uniambie kwamba kwa sababu Tatu Malogo yupo, Amina Kiande yupo, Ramadhani Kayoko asiwepo.
Labda na matatizo ya kifamilia.
Taarifa tungepewa sisi, si ndo familia yake.
Kwani Jenesi ya Luki wakati hachezeshi ulisikia tu baada ya muda mrefu.
Ndio maana kama sisi ni wadau wa mpira tuna shauku na tunaomba kujua yuko wapi Ramadhani. Kama yupo salama tuambiwe, kama kafungiwa tuambiwe, kama ana matatizo ya kifamilia tuambiwe. Sawa? Hey,
Wewe hizo taarifa kwamba amepata beji ya FIFA, wewe una uhakika nazo?
sio amepata, nimesema kuna taarifa za chini chini.
Amepokonywa?
Mimi natamani sana kumuona Ramadhani Kayoko kabla ya mwaka kumalizika ndani ya uwanja. Kuna mechi ambazo zinahitaji marefari bora. Kuna mechi kesho kutwa ya Simba na Singida, tunahitaji refa mwenye ufanisi wali.
Arajiga yupo.
Haragija akachezesha jana, kesho achezeshe tena.
Ndio maana nimekwambia kina Amina Kiando, kina Tatu Malogo.
Amina Kiande bado hajafikia pressure ya kwenda kuhimili mechi za Simba na Yanga.
Pressure ipi unazungumzia?
Tatu Malogo kama alishindwa kutafsiri sheria 17 za mpira mechi ya Azam na Pamba, atawezaje mechi ya Singida?
Si sheria anazifuata 17 za soka.
Kule alishindwa kufuata alipokwenda kuwadhulumu wana Pamba. Mmekaa kimya. Sasa mimi naomba, naliomba shirikisho, lakini pia naiomba bodi ya ligi. Tuna shauku na tunatamani sana kujua yuko wapi Ramadhani. Sawa? Naomba sana mfikishieni salamu kwa unyenyekevu mkubwa. Naamini bodi ya ligi au shirikisho la soka au chama cha marefari Tanzania kitatoa taarifa.
Sasa kama taarifa singekuwa imetoka muda
Ndio tunaomba. Inawezekana kwa sababu watu wamekaa kimya, jambo linaenda kimya.
kwamba kafungiwa kimya kimya.
Wewe ndio umesema, nimesema inawezekana.
Mimi nimekuuliza wewe ndo
Mimi nasema natumia neno inawezekana.
huna uhakika.
Inawezekana. Kama tunatumia neno kama. Wakati tunasoma shule darasa la 4 la 5 tulifundishwa namna ya kutumia neno kama. Kwa naamini na tunaomba bodi ya ligi na hiki chama cha marefari wakishirikiana na shirikisho la soka, tunatamani sana kujua kama Watanzania taarifa za Ramadhani Kayoko.
Funga safari Chamazi sio mbali hapo.
Anakaa Chamazi.
Unaenda kumjulia hali.
Mimi nauliza kuonekana uwanjani. Mimi nauliza kuonekana wapi? Ndio shauku yangu kubwa. Hawa ya nyumbani kwake tumwachie, lakini naamini taarifa itatoka kuhusu Ramadhani Kayoko.
Anaweza kaibuka kwenye dabi ya Simba na Yanga. Hula hapa Ramadhani Kayoko.
Mwezi wa 3 mwezi, siamini kama atapewa mechi ya Simba na Yanga.
Kwa nini usiamini?
Nimesema siamini kimtazamo wangu. Unajua tangu wazee wa Simba waliposema tunamtafuta Kayoko na tutamvisha sanda, basi mpaka leo.
Kwa hiyo Doto anasema wazee wa Simba wamemkimbiza Kayoko mjini. Wamempeleka mafichoni.
Tangu taarifa ilivyotoka kwamba tutamvisha sanda Kayoko, mpaka leo Kayoko yuko mafichoni. Na kuna taarifa nimesikia Ramadhani Kayoko anatembea na ninja kutoka sehemu moja kwenda sehemu.
Ninja ni kabu. Basi
Ninja bwana ni kabu anavaa mwanamke.
ile ya kuacha macho wazi.
Ndo ninja hiyo. Mwanaume anavaa ninja, mwanamke anavaa nikabu.
Bwana, kwa hana tofauti na wale mashikaji kutoka Korea Kaskazini.
Wewe ndo umesema. Wewe ndo umesema. Lakini naamini kama tumefikia huku ni kubaya sana. Sisi ni Watanzania, asili yetu ni amani. Asili yetu ni upendo. Tufikie wakati tunalimaliza ile Ramadhani Kayoko. Tunatamani bado ni kijana mdogo na tunamuombea mazuri sana kwenye tasnia yake ya urefarii, na tunamuomba kama ikiwapendeza wenye mamlaka yao wamrudishe uwanjani.
Labda wamemuweka atulie, chani inakuja.
Wewe ndio umesema. Lakini huwezi ukasema wamemweka kwa sababu ya chani. Atapata wapi uzoefu?
Uzoefu sanao.
Atapata wapi mwendelezo? Atapata wapi fitness? Unajua neno fitness?
Umemsikia kipa Dodoma juzi alivyosema jana? Amesema amekosekana kwenye michezo 10, tafsiri yake amekosa nini? Alafu anakwenda kudaka mchezo mkubwa kama ule. Umeelewa vizuri?
Kwa maliza kwa kusema lolote kuhusiana na Kayoko.
Mimi namwombea Mungu, na kama kuna sitomfahamu yoyote ambayo inaendelea baina yake kutoka kwa watani, kutoka kwa watu wengine, basi watu wamalize. Kayoko ni kijana wetu, Kayoko ni Mtanzania mwenzetu, na Kayoko pia ni mtoto wetu. Lakini vile vile Kayoko ni refari wetu bora sana kwenye nchi yetu. Hakuna binadamu asiyokuwa na mapungufu. Kama kuna lolote ambalo Kayoko amelifanya, sisi kama Watanzania tumsamee, maisha yaende.
Bana, shukrani.
Asante sana.